Mgombea urais, siku hii ya leo kwa jinsi ambavyo umetatua mambo magumu hapa Geita na kulinganisha na dawa hii ya Sane ambayo mama yetu kipenzi, ukiiweka kwenye mwamba wowote, mradi una dhahabu, lazima dhahabu ile itoke. Na siku hii ya leo nikikuona wewe hapa kwa jinsi ambavyo umetutendea hapa Geita, kiukweli na kulinganisha na dawa hii ya Saned kwa jinsi unavyotatua changamoto mbalimbali za wananchi. Mheshimiwa mgombea urais, hapa Geita tulikuwa na tatizo kubwa la maji kwa miaka mingi iliyopita, lakini kwa kipindi chako cha miaka 4, Mheshimiwa mgombea, leo tunapozungumza kuna mradi mkubwa wa mishi 28 ambao unatoka Ziwa Victoria kuja hapa Geita mjini, ambao ule mradi tunaamini unapoenda kukamilika na ambao kwa sasa hivi umefikia 73% na unapoenda kukamilika kule mwezi wa Desemba, tunaenda kumaliza tatizo la maji katika mji wetu wa Geita. CCM oye! Mheshimiwa mgombea urais, ndio maana nikiona haya jinsi ambavyo jambo hili lilikuwa gumu, lakini wewe umekuja kwa muda mfupi umetatua na kulinganisha na Saned inayotoa dhahabu kwenye mwamba. Mheshimiwa mgombea urais, hapa Geita tumekuwa na tatizo miaka 26 toka mgodi wa GGM ulivyoanza, ambapo kulikuwa na vigingi, lakini watu wa hapa Geita hawakuwahi kulipwa, hawakuwahi kufanyiwa tathmini. Lakini Mheshimiwa mgombea urais, leo ni miaka 4 ya uongozi wako, napozungumza sasa hivi pale Nyamarembo na Nyakabale watu wote wameshakubaliana sasa mgodi unaenda kuwalipa watu, na sasa hivi swala la tathmini linaendelea na tunaamini muda mfupi ujao watu wataendelea kulipwa. Kwenye hapo, Mheshimiwa mgombea urais, tunaomba tu ofisi yako, na kwa sababu uko hapa ulitamkia jambo hili liendelee kwa kasi, ili basi wananchi hawa wa Geita waweze kupata hizo stahiki ambazo bwana sasa hivi wanafanyiwa tathmini. Mambo haya unayoweza mama, mambo haya mama yetu unayoweza, na ndio maana kila wakati nikikuangalia naikumbuka dawa ya Saned inayotoa dhahabu kwenye mwamba. Mheshimiwa mgombea urais, ni juzi tu umetupatia manispaa mama, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa kutoka kwenye moyo, kutoka kwenye ndani ya moyo wetu. Watu wa Geita sisi tuna shukrani kubwa sana kwako, maana umetupatia manispaa. Kutupatia manispaa mama yetu ina maana kubwa sana kwetu, maana mambo mengi yanaenda kuboreka. Mambo yanayoenda kuboreka ni mojawapo ni miundombinu. Hapa Geita tumekuwa na changamoto ya miundombinu. Mji wetu wa Geita ni mpya na watu wanajenga kwa kasi, na sehemu nyingi sasa zimekuwa na changamoto za barabara za mitaa. Kutupatia mama yetu, kutupatia manispaa, maana yake nini? Miundombinu inaenda kuimarika.
Ndugu zangu, katika sekta ya usafiri na usafirishaji tumetakiwa nako tuendeleze ujenzi wa barabara, na ukiangalia ilani yetu ile ya mkoa ndogo, kifungu cha 41A mpaka G imetaja barabara zote zitakazojengwa ndani ya mkoa huu wa Geita. Lakini vile vile tumetakiwa kujenga viwanja vya ndege, na hapa tutajenga viwanja vya ndege kwenye maeneo mawili. Kwanza kukiendeleza kiwanja kilichopo Chato, wilaya ya Chato, lakini pili kujenga kiwanja cha ndege hapa katika mji wa Geita. Niwahakikishie wananchi wote wanaodai fidia zao, niwaombe tuwe muwe na subira. Tumeanza kulipa, tunaendelea kulipa na tutalipa kila fidia ambayo tunaihakiki na kuthibitisha kwamba ni madai ya kweli, tutakwenda kuyalipa ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, sasa niombe kura ndugu zangu.